Shuhuda ya huyu binti.
Ndio,
Mwaka jana mwezi wa 7, ilikuwa siku ya Jumapili, alijiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani.
ndio.
Lakini huyu binti kazi yake ni dobi. Asubuhi alienda kufua, baada ya kurudi nyumbani akawa anaona baridi. Akasema muda wa ibada bado, ngoja niote moto. Lile jamaa ambalo ni pepo kifafa likamkamata. Akadondoka. Baada ya kudondoka alibandika maharage, lile jiko likawa katikati ya miguu, yale maji ya maharage yakamwagikia kwenye mapaja ya miguu. Basi baada ya pale ndugu zake kwa kuwa walishamtenga wakaja nyumbani na kuniambia, ndugu yenu kaungua na sijui mtamponyaje. Basi nikatoka pale nikafika pale nikakuta wamemwandaa mganga wa moto. Baada ya yule mganga wa moto nikamwambia, kwa hiyo huyu mganga anaweza kumaliza huu moto? Wakaniambia ndiyo. Basi yule mganga wakati wanaongea bei walitangaza kwamba 600,000 pamoja na kumtibu kifafa. Atapewa dawa ya kuoga wakati jua linatoka na kuzama na dawa ya kufukiza. Wakati yuko ndani akasema, mimi sitaki dawa, huu ugonjwa sio wa kwangu, kama Mungu ataniponya niacheni. Basi ndugu zake wakatoa hela kidogo akatibiwa. Ikafika siku akaniambia, mimi natamani niende kwa baba, uwezo sina. Ndugu zake wakamsusa ndani, wakaenda kumzika Kikongwe. Basi mimi nikasusiwa, nikaenda kumhudumia, nikaita daktari akatundikiwa maji dripu 3 wakati nashiriki na waumini. Nikatoka pale nikamleta katika mlima wa maombi. Baada ya kumleta hapa alikuwa hajijui na hajiwezi, alikuwa hawezi hata kutembea, lakini baada ya kumleta hapa akapata uponyaji, akaweza kutembea. Tukarudi nyumbani, ambayo ni siku ya Jumapili, wakati tumetoka mlimani tukafika nyumbani, nikamwambia haya maji. Na wakati tunatoka nyumbani alikuwa na harufu ya kunuka, lakini wakati tunatoka hapa tunaenda nyumbani ile harufu hakuna,
Alikuwa ananuka kwa sababu ya kile kidonda.
sio kidogo, lidonda miguu yote.
Ndio.
Basi ile harufu ikakoma, nikamwambia mtakuwa mnamsafishia na maji ya uponyaji, wakasema sawa. Lakini aliyekuwa anahudumia pale ni mimi na dada yake. Baada ya pale siku ya Jumatatu kukapambazuka, nikaenda kuwaona ni mzima. Kaniambia lakini kwa kuwa vimekauka vinaniuma sana. Wakamuita mganga wa moto. Mganga wa moto alivyokuja akampaka mafuta ya nyonyo majira ya saa 12 jioni. Inafika saa 1 kwenda saa 2, mtoto wake wa kiume anakuja anakimbia, anasema mama analia, mguu unatoa funza. Basi mwanaume akaniambia nenda mke wangu ili nijaribu, tupambane. Najua Mungu wa babangu Nabii Joshua hatatuacha. Nikatoka pale ninafika, ananiambia naomba unisaidie mama yangu, ndugu amenitenga, ndugu amenikataa, nisaidie. Kilio nilichokikuta ni kwamba wewe mama Hadija ulimchukua ndugu yetu alikuwa mzima, ulikompeleka unajua wewe. Leo naturudishia mtu anaongea lakini kaoza.
Na wakati wewe ulimleta huku akiwa anabebwa, amerudi anatembea, wala hawakujali hiyo.
Hawakujali hilo.
Kawaje baada ya
Basi baada ya pale nikawaambia mnanilia kwa kuwa mimi mnasema nimemloga funza, basi tokeni nendeni nje, niachieni huyu mtu nimhudumie. Lakini wakati namhudumia, naombeni mumpigie huyu mganga wa moto. Wakampigia mganga wa moto, akapokea mwanamke. Akasema mme wangu mmempa nini? Wakasema hatujampa kitu chochote. Mbona mme wangu ameenda vizuri, anarudi anafanya kushushwa kwenye pikipiki, amepata msamaria kumpokea pikipiki, hawezi kutembea. Wakampeleka hospitali, hajijui na hajiwezi, anatundikwa madripu ya maji. Basi nikamhudumia, na ni kwamba ndugu amesema wanampeleka hospitalini kutokana na funza. Nikamwambia huyu aende hospitali, huyu Mungu naye mwabudu ni Mungu wa kweli, atajidhihirisha. Basi nikakaa na kiwembe nikaanza kumtoa ile funza, lile ganda nikalitoa kwa ajili ya kutoa funza. Wale funza walitoka wastani wa kimfuniko cha dumu kilichojaa funza. Basi nikamsafisha na yale maji
maji ya uponyaji.
Ndiyo nikamwombea, nikasema Mungu wa babangu Nabii Joshua, najua hutaniacha, najua hii ni changamoto, nimesusiwa huyu mtu kwa kuwa anasali kwetu, na lolote litakalo mkamata ina maana mimi naulizwa, naomba unisimamie. Nikamsafisha kile kidonda, baada ya kumaliza, ina maana kilichimba baada ya wale funza. Namsafisha, inafika Jumanne asubuhi kidonda kimefunga.
Makofi kwa Bwana amani.
Mganga nawaambia mpigieni simu nijue mganga anaendeleaje. Mganga anapokea simu anasema, jamani, mimi huyo mtu wenu mhudumieni wenyewe, uwezo mimi sina, kwa sababu nimekuja kuwasaidia Kilichonikuta mimi nakojoa damu. Shuhuda yangu ni hiyo.
Piga makofi kwa Bwana. Binti sogea. Kwanza nikupongeze sana binti yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Timotheo.
Jina lako kabisa. Hongera sana kwa kazi nzuri na upendo pia.
Amina.
Mungu atakuzidisha. Binti yangu, nakumbuka uliletwa hapa umebebwa, huwezi kutembea, una donda kubwa, na baada ya kumwagia maji ulitembea. Na hayo yote aliyosimulia huyu yakakupata. Leo uko hapa, unasemaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, yaani isingekuwa dada hapa mimi nahisi sasa hivi ningeshakufa, angeshanisahau.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa upendo wenu, kwa maombi yenu, nashukuru pia kwa upendo wa dada. Yaani wamenitenga ndugu, lakini yupo na mimi pamoja na mimi.
Na kuhusu kifafa, baada ya hapo ulipotumia yale maji, maana kilichompelekea moto si ni kifafa?
Ndio. Ina maana baada ya pale kifafa alikuwa anaanguka mara kwa mara, sasa hivi kimepungua, atakuta anaanguka kwa mara moja kwa mwezi.
Oh, pole sana.
Asante.
Unataka baada ya meza ya Bwana ubaki juu tu?
Nataka kitoke, maana sijazaliwa nacho, ila ni mikono tu ya wanadamu basi tu, yani fitina.
Aliyekuponya kidonda chenye funza na kukuinua leo anakwenda kukuweka juu na hurudi chini.
Amina. Nashukuru.
Hongera sana. Nenda kwa amani ya Bwana. Asante sana.
Ana changamoto ya baba yake. Baba yake anasema, analalamika kwamba baba yake anaishi lakini ni kivuli, mwili haupo.
Wameshamchukua tayari msukule. Maana mama alifariki mwaka 2013. Alikuwa mjamzito kujifungua akafariki na mtoto wake. Akatuacha. Kutuacha ndo tumemlea hivyo hivyo baba, ila sasa hivi kwani kwa alivyo yani tumebaki kama na kimvuli. Sio baba tena.
Mtaandika majina yake myaache hapa madhabahuni.
Amina.